Video imegharimu shilingi ngapi?
Mimi nikujibu wewe?
Video imegharimu shilingi ngapi?
Mimi nikujibu wewe?
Inasemekana kwamba Harmonize alikuwa na pressure sana, yani Harmonize alikuwa na kimuhemuhe cha kuachia video akitarajia kwamba video itaenda sana.
Wewe mke wako asikize SINGLE AGAIN? Wewe. Mke wako wewe asikize SINGLE AGAIN?
Sasa sikilize ya nini?
Si ngoma. Si ngoma.
Ukipata viewers milioni 1 ngoma imeenda au imebuma?
Alafu wewe umetumwa na Chibaba. Alafu wewe umetumwa na Chibaba.
Hello, my name is Angel Nyigu. Unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?
Mambo ni mazito kweli kweli, hata sielewi nianzie wapi, lakini twende moja kwa moja. Tupige naye story mbili tatu bwana. Tumeona ngoma imetoka, lakini ngoma kama mwitikio ni mdogo sana tofauti na watu walivyotarajia kwamba ngoma itakuwaje. Nikaona nimtafute meneja Ding'ano wa Konde anazungumziaje mapokezi ya ngoma ya Harmonize SINGLE AGAIN. Kwa nini mapokezi ya ngoma ya SINGLE AGAIN video kabisa hii mapokezi yamekuwa ni madogo sana? Bwana meneja Ding'ano, hali gani?
Safi.
Kama kawaida.
Sure.
Sasa bwana, nimekutafuta tuzungumze kidogo. Kwa nini video ya SINGLE AGAIN ya mwanamuziki Harmonize tumeona mapokezi ni madogo sana video ya SINGLE AGAIN ya mwanamuziki Harmonize. Labda ni nini ambacho kimepelekea mapokezi ya ngoma kuwa ni madogo sana tofauti na audio? Karibu.
Ndio kwanza nakusikia wewe unaniambia mapokezi madogo. Yaani ndio kwanza nakusikia wewe. Na ndio media ya kwanza kusikia kwamba mapokezi ya hii ngoma ndogo kwako wewe.
Sababu ngoma haijaenda viral.
Wewe unaona sio mzuri. Sasa una force mimi nikujibu nini hapo? Wakati mimi nimeshamaliza shughuli.
Tunazungumzia zile comment za mashabiki kwamba ngoma kama imeshindwa kwenda kwa sababu sasa hivi tuna siku ya tatu sasa, lakini ngoma ina viewers 1,200,000. 1,200,000 siku hii ya tatu.
Audio imepokelewa kwa mapokezi mazuri. Akatuliza mshono hapa katikati, akaangalia kwanza audio itafika wapi? Maana yake nikitoa video, sio bana? Basi nikiongeza na wale viewers wa kule, nikiongeza viewers wa huko, haya okay. 1,200,000 na zile kule ukiongeza zote zinakuwa ngapi? 5 4. 5 4. Kwa sababu kule kuna 4, hapa kuna 1 na 2, si ndio? Jumla viewers milioni 5 na uchafu. Nani anaweza kufanya?
Tulitaka tuone ngoma inafikisha viewers milioni 10 ndani ya siku tatu.
Uone wewe au yeye? Wewe kama nani uone?
Sisi kama wadau.
Yaani wewe kama nani? Wewe sio mdau. Wewe ni mwandishi. Wewe waandishi mara nyingi binafsi yangu ni masnitch wengine. Yeah, ila ninakuheshimu kwa sababu wewe sio mchongo. Kwa hiyo waandishi ambaye anakuja kuniuliza mimi kitu ambacho kimeshaenda duniani, alafu anakuja kukirudisha nyuma. Mimi siwezi kukupa jibu hapa. Mimi ninachokiona mimi ngoma imetembea na ngoma bado inasumbua. Na naamini kwamba hata wewe unaona kabisa ngoma inasumbua.
Milioni 1. Sasa ngoma imesumbua wapi sasa kwa sababu ina viewers milioni 1?
Kwani wewe ndio ulikuja hapa kuniambia audio mpaka sasa hivi na viewers sio laki ngapi sijui kufanyaje, sio wewe?
Lakini kasi ya audio
Subiri basi kwanza. Audio ilivyotoka, kumbuka ulikuja. Kabla haijafika huko mawinguni huko.
hiyo, audio
Uliongea sana, unakumbuka? Mimi nilikujibu nini? Baadaye ukaja tena. Ukaniambia da ngoma inapanda sana, inafika, inavunja rekodi dunia mzima. Wewe.
hiyo ilikuwa ni audio hiyo.
Leo tena unakuja kuniuliza swali hilo hilo. Mara ya kwanza tumezungumzia video. Vizuri tu. Wewe tena unakuja kuniambia mbona video haiendi? Unataka iende vipi yani? Isukumwe au inyeshwe mvua?
Video haiendi. Yaani video haiendi.
Video inaenda. Kwa mtazamo wako wewe labda. Ila video inaenda na kila mtu anafurahia alichokifanya Harmonize.
Kwani ukipata viewers milioni 1 ngoma imeenda au imebuma?
Na ndio imevunja rekodi. Nikuulize sasa wewe mwandishi, kwa sababu wewe ndio unachungulia hivyo vitu. Ya ndio unadukua hivyo vitu.
Lakini
Kwamba huyu amepata ngapi, huyu amepata ngapi, huyu amepata ngapi. Mimi sio kazi yangu, kazi yako ni wewe. Mimi kazi yangu ni kuongea, tunakuzungumza vitu ambavyo vinaenda. Kwa hiyo mambo ya kudukua dukua ni wewe kazi yako. Unakaa nyumbani unadukua, huu ujinga, huu upumbavu, kesho nikaoje hiki, kesho nioje hiki. Kwa hiyo ni kazi yako wewe. Kama umeona ngoma haijatembea, I don't care. Ngoma imetembea, it is okay. Kazi kichwani mwako.
okay. Lakini ukiangalia kwa ukubwa alionao Harmonize, ni sahihi kupata viewers milioni 1 ndani ya siku tatu?
Ukubwa upi? Ukubwa nyimbo kubwa, audio ngoma kubwa, SINGLE AGAIN ngoma kubwa, audio kubwa, yaani imeshakuwa SINGLE AGAIN. Ukitoa video, usipotoa video, tayari ngoma imeshaenda. Umeelewa? Yaani issue ni kwamba ngoma imeshatembea. Kwa hiyo hata kama asingetoa video, ngoma ilishatembea. Sema kwa sababu baadhi ya mafans walishaomba, na kumbuka, na narudia tena, ngoma imetoka mwezi mmoja na nusu nyuma. Mafans, yani Harmonize ametoa ile video kwa sababu tu ya mafans. Muhimu wale. Bana Kwani usitoe na kichupa? Lakini mwenyewe hakuwaza kutoa chupa. Kwa sababu ameshaona ngoma imetembea, chupa ya nini sasa? Kutoa kwa video unaisukuma ngoma. Yaani hujiamini. Ndio maana wasanii wengi wanatoa ngoma video. Yaani ngoma haipishi kwanza audio ifanye kazi, then aje kula pesa ya audio, aje kula pesa ya nini? Ya video. Lakini wasanii wengi tunaona ukitoa ngoma video unakuta haiendi kokote kwa sababu inashindwa kusapotiwa kwa mara mbili. Ila Harmonize alivyoona Single Again ni ngoma ambayo tayari imeshapita, akaona bora atulie. Lakini Harmonize ni yake atoe Single Again, siku ya pili atoe video. Kwa hiyo kuna washauri wakamwenda kabana, hii ngoma jinsi ilivyokuwa pana, iache kwanza survive. Alafu tutaangalia mafansi ambao wale wanajielewa, wanajitambua, wanahitaji kitu gani, kwa sababu hawakuwa na mpango wa kutoa video. Harmonize kasikiza mafansi kadhaa akatoa video. Kwa hiyo kwangu mimi safi kabisa. Ila kwa maono yako pua. Si ni huyu mmoja aliimba Tuzikwe Wote na ndo aliimba Single Again au? Hamna tofauti. Na ndio maana aliongea jamani, mapenzi haya yacheni tu, aliimba wote ndo aliimba Single Again. Kuna tofauti gani? Kwa hiyo hata kama akikaa yeye, asingekaa yeye, angeimbiwa yeye, asingeimbiwa yeye, aliimba Harmonize. You know what I'm saying, my friend? Kwa hiyo ninachokiona mimi ngoma imepita. Kama mimi na wewe tunavyojiana na watu wanatuona. Tofauti na hapo, hapa hamna kiza, hapa kuna mwanga tu. Kwa hiyo wewe una force kiza.
Wewe ngoma imeenda viral hii.
Ngoma imeenda juu kabisa. Bi mkubwa akashaondoka leo. Na ngoma kaiangalia, unajua?
Mkubwa gani? Video imegharimu shilingi ngapi?
Mimi nikujibu wewe. Wakati wewe ndio umesema video haijaenda, sasa mimi nitakujibu nini hapa? Yaani kwenye unafiki unaongeza unafiki, si ndio? Wewe umeniambia video haijatembea. Sasa nitakupa vipi budget ya nyimbo au ya video? Tuzungumze vitu vingine jomba.
Labda Harmonize Konde Boy anasemaje sasa kwa mashabiki zake baada ya kuona ngoma ndani ya siku tatu, tunaenda siku ya nne sasa, ngoma ina viewers 1,200,000 ama 3 hivi. Harmonize anasemaje sasa kwa mashabiki zake?
Angalia vizuri simu yako. Kwanza unavyonioji, chunguza kwanza vitu vyako vizuri, maswali yako ndio nioji. Kwa sababu asija katokea mtu hapa akakuharibia. Akamwambia mwandishi muongo mchongo. Akacomment pale akakuonesha ngoma na viewers ngapi au na milioni ngapi. Kwa hiyo unapouliza swali, jua kabisa kuna watu wana shughuli zao za kufuatilia hizo vitu. Tofauti na mimi na wewe. Harmonize ajisikia vipi? Harmonize anasikia burudani. Ndio kwanza ametangaza tour zake. Sasa mtu ametangaza tour unataka ajisikie nini? Kajisikia poa. Bila waandishi wa mchongo hawezi kujisikia poa. Yeye kajisikia poa. Mtafute msanii wenu yoyote ambaye anaweza kafanya kitu kikubwa kama hicho. Yaani atoe ngoma mwezi mmoja na nusu afaje kutoa video. Nani kafanya hapa Tanzania? Diamond kafanya? Marioo kafanya? Yaani utoe ngoma mwezi mmoja nyuma, watu washasahau, alafu uje kutoa video.
Watu washasahau video hiyo.
Hata viewers 50,000 upate. Achana na Harmonize babu.
Ati?
Mnataka mfanye vitu vingine vya kuvifanya. Kuna kina Marioo, kina Darasa, kina Alikiba, kina Diamond. Kwani hao wafanye vitu vizuri? Tukawazungumzia kila siku. Kwa nini Harmonize? Who is Harmonize? Huyu ameshashindikana. Kuna watu wengine watakiwa tuwachomoe chini tuwapeleke juu.
Sasa Harmonize kashindikana nini?
Kashindikana nini? Ndio nakuuliza wewe, msanii gani wa Tanzania alishawahi kutoa audio mwezi mmoja na nusu nyuma afa akaja kutoa video? Baba, ulishamuuliza Diamond alishakaa mwezi mmoja ametoa audio akaja kutoa video? Lala salama ile pale mpaka leo. Hamna video. Anashindwa itoe vipi? Lakini Makonde Single Again japo kwamba na vipindi vyake vigumu katoa. Lala salama ile pale. Mashabiki wengi walikuwa wanaomba atoe video.
Kilala lala salama.
Alikaa ndani ya mwezi mmoja na nusu. Anaanzaje kutoa video wakati kuna ngoma zingine tayari kashatoa? Yaani ngoma kashaibaka yeye mwenyewe. Ukitoa video unajibaka yenyewe. Huwezi kupata watu. Ya muziki lazima usome nyakati, muda na akili.
Sasa inasemekana kwamba Harmonize alikuwa na pressure sana, yani Harmonize alikuwa na kimuhemuhe cha kuachia video akitarajia kwamba video itaenda sana.
Ndio kwa nakusikia wewe. Ile kazi yake kwani wewe na washawashwa.
Kwa hiyo Harmonize hakuwa na kimuhemuhe kuwashwawashwa niachie video.
Kazi yake kwani ngoma ngapi ametoa kali? Aliwashwa na ngoma zimeenda. Ile ni kazi yake baba.
Huoni kwamba Harmonize kaachia video wakati ambao sio sahihi?
Mwezi mtukufu au wakati gani sasa hii?
Watu wamefunga, yeye kaachia video ya Single Again.
Sasa ndio ujiulize wewe. Ndio ujiulize wewe.
Labda
Atutide mwaka jana tulikuwa mwaka gani?
Harmonize angesubiri atutide ile chibaba ile.
Atutide, subiri kwanza. Silikuwa mwezi mtukufu. Ilitoa milioni 100 ngapi? Mwezi mtukufu na alitoa usiku. Ilifika ngapi?
Okay.
Ilifika wapi? Baba, Kitu kizuri, kitu kizuri. Mungu akishaamua kufanya hivi ameshafanya hivi. Huu ni mwezi wa toba. Sawa, ni wa kufunga na kupunguza madhambi yetu. Sawa. Sio Mwenyezi Mungu huu mwezi afunge nyota za watu. Amefunga tu wapumbavu wapumbavu wale, kuanzia wachawi, majini, watu wa ajabu ajabu, huu mwezi wote amewapiga pini. Hawezi kufunga nyota ya mtu. Nyota ya mtu itaendelea kusurvive pale pale. Utoe kitu nini fresh. Ametoa audio. Hamna mwezi. Audio imeenda. Ametoa video kwenye mwezi. Video inaenda. Unataka atoe nini tena? Atoe msanii wenu mwingine hapa audio yote ndani ya mwezi huu kata sikilizwa. Na au video kama atasikilizwa. Mwambie Chimama, mwambie bosi wako atoe ngoma huu mwezi. Na Harmonize kila mwezi huaga lazima atimbange timbange. Mwezi mtukufu wa mwaka jana siku kulikuwa na chuma kile na kikaondoka na viewers. Watu wakashangaa mwezi udogo, mwezi udogo, mwezi udogo. Na Chibaba ndo wa kwanza. Unaona mwezi huu, mwezi udogo unatoboa. Watu wengine mwezi hawatoboi. Huyo huyo Chibaba ndio mmoja sasa hivi anamponda Harmonize. Na mwezi huu mkuja kutoa audio. Yaani watu wanakula futari, wanasikiza SINGLEAGAIN. Na ni video ambayo unaweza kusikiliza wewe, mkeo na familia yako, mkakaa sebuleni, mnakula futari na daku. Haina manzili mabaya.
Yaani mke wangu asikilize SINGLEAGAIN?
Safi tu. Sasa mkeo asikilize SINGLEAGAIN kivipi? Wewe mke wako asikilize SINGLEAGAIN? Wewe. Mke wako wewe asikilize SINGLEAGAIN?
Sasa asikilize ya nini?
Si ngoma. Ile ni nyimbo.
Sasa ndio mke wangu asikilize SINGLEAGAIN?
Wewe mwenyewe unasikiliza SINGLEAGAIN. Wewe umeoa? Mbona unasikiliza SINGLEAGAIN na unayo kwenye simu yako unasikiliza?
Mimi na nyimbo ya Harmonize mimi.
Unayo ndio. Kwani wewe uko na mimi kila siku? Una nyimbo za single, sio nyimbo ya Harmonize, unazo kibao kazi za Harmonize. Unazo kibao kazi za Diamond. Unazo kibao kazi za Alikiba. Wewe si mchambuzi. Wewe mwandishi lazima una ngoma kila mtu na unazo na SINGLEAGAIN tunapanda hapa juu unasikiliza. Hujaoa? Ile ngoma baba uoe, usioe. Ngoma tamu utasikiliza tu. Usio babu.
Kwa hiyo muziki mtamu huko kwa Harmonize.
Mziki mtamu upo kwa Makonde, kwani uongo? Hata ukiwa chooni katagogo unatikisa mguu. Umeelewa bana? Yaani roho yako mbaya ukiingia chumbani unacheza. Mtu ukitoka wewe nyumbani kama hujacheza wewe mtoto wako anacheza. Yule mtoto wako ambaye muda wote anashinda sebuleni pa. Au sababu na juzi umeweka clip pale sasa anacheza SINGLEAGAIN au? Sijui wewe sijui bi mkubwa. Mimi nikacheki pale nikaona haya bwana. Subiri mambo yaende. Umeelewa sijui yule mtoto yupo kwenye meza ya kioo hapa anacheza SINGLEAGAIN au anasikiza pale kwenye TV flat umeweka pale ukutani. Au sio kwako pale? Kwa hiyo hii umeoa, hujaoa, umeachwa, hujaachwa, mtoto, mchumba, mgonjwa, maututi, unacheza tu ngoma mzuri na penya kwenye masikio.
Diamond ameonaje?
Hana mpya.
Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?